Online TV.
Mbasha atoke kwanza. Asubutu, kwa nini nimesema Mbasha atoke? Unajua nilimtaniaga bwana, walimvunjaga na damu. Kwa hiyo nikasema nikikutana naye yule alivyokuwa mrefu, mtama mmoja tu mimi sina vyangu. Lakini nikajua kwamba kweli Tanzania ni nchi yenye amani. Yaani nimemtania afu anakuja hapa anacheka na makofi ananipigia. Mimi naomba nimsalimie kwanza. Asante. Naitwa Tabu Mtingita, super comedian, lakini natokea katika kundi la Mama Ongea na Mwanao. Tumekuja hapa kusisitiza amani. Amani ni kitu pekee katika Watanzania wote. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma tunaenda Mtwara, tunaambiwa huko mnaenda Mtwara wanakula watu, sio wanakula nini? Tumefika Mtwara tumekaribishwa mpaka tumekopeshwa. Kwa hiyo Tanzania ni nchi yenye amani. Na mimi nataka kuwaambia Watanzania wote tusisubutu kuchagua chama ambacho kina namna gani vipi, yani kiko fulani fulani. Umeelewa eh? Watanzania nyinyi, tuchague Magufuli. Tarehe ikifika ile ngwa, ukimuona tu mzee wa shingo yake, maana hawekagi shingo hivi. Ukiona hapa tu tia vema. Tunapenda amani na tutakuwepo tarehe 17 katika viwanja vya Tanganyika Packers. Tunaijadili, tunathamini kila kitu, amani ndo mpango mzima.
Hasa inapotokea kipindi cha uchaguzi kama hiki. Lakini pili, hata viongozi wetu ambao tunategemea kuwachagua au wanapotuongoza, alikuwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, alituunganisha na tukajikuta Mpemba anakaa na Muhehe, Mngoni anakaa na Msukuma, Msukuma anakaa na Mgogo. Hiyo ndiyo Tanzania. Akaja Mzee Mwinyi hivyo hivyo, akaja Mzee Mkapa hivyo hivyo, akaja Mzee Kikwete hivyo hivyo, na sasa hivi yuko John Pombe Magufuli. Ndio tumezidi kushikamana katika taifa hili la Tanzania. Kwa cha kwanza tumuombee sana rais wetu, ameweza kutuunganisha, na hata wale ambao walikuwa hawataki kuunganishwa sasa hivi nao wameunganika kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuendelea na kuhimiza amani katika taifa hili la Tanzania. Asante Magufuli, na Mungu akubariki sana. Lakini pili, maendeleo katika taifa hili tumeona kwa macho na vitendo, tumeliona. Kwa hiyo sisi kama sisi ni jukumu letu kumsaidia Mheshimiwa Rais kuambia vijana, aidha wanaozaliwa leo, aidha wenyeji zetu, na aidha vijana wazee. Maana kuna vijana wazee, kuna mtu ana mvi lakini bado anautaka ujana, kwamba amani ndio kila kitu katika taifa hili. Kwa siku ya tarehe 17 katika viwanja vya Tanganyika Packers, mguu wako ndio kiingilio chako. Sisi hatuendi kuhimiza kingine, sisi tunaenda kuhimiza kwamba tarehe 18, tarehe 17 tunakutana pale, tunahimizana kwamba utakapofika muda wa kupiga kura, kijana nenda kapige kura, kamchague rais ama kiongozi bora, na si bora kiongozi. Lakini hapa mnapotuona tumechanganyikana magrupu mbalimbali, na kesho kwenye burudani kuna magrupu mbalimbali. Grupu la kwanza ni la Mama Ongea na Mwanao. Grupu la pili ni la washereheshaji Tanzania saa. Grupu la tatu ni baadhi wamewakilisha wenzake, ni waimba injili, nyimbo zile tamu za dini na za amani na za kumbariki Mungu. Kuna kundi la comedy liko hapa. Kuna kundi la wanamitindo wako hapa. Lakini kuna kundi la wamuziki wa dansi nao tutakuwa nao. Na kuna wale yo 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 nao kesho watakuwepo. Sasa unaona ni jinsi gani makundi haya yote, kwanza kuyaita tu kukaa hivi ni kazi, lakini kwa kuwa ni wapenda amani na wanamsapoti moja kwa moja rais wao John Pombe Magufuli, Wameamua kuungana na kuwapa burudani wa Tanzania katika viwanja vya Tanganyika Packers. Wengi walikuwa hawajui kwamba hata ma MC ni wasanii, maana ile kazi nayo ni sanaa. Wengi walikuwa hawajui kwamba leo Johari ama Tabu anaweza kukaa na Mbasha mzee wa Mtama. Sasa hivi vitu vina mipango mingi, lakini nisisahau tunaye mama wa Singeli Mima, naye atakuwepo. Na watu wa Singeli tumealika watu wa Mdundiko, Mchiriku. Kesho ni shida pale Tanganyika Packers. Nia yetu ni moja tu. Namaliza kusema nia yetu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana tumealika hadi watu wa dini na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu uchaguzi wetu upite salama, lakini kikubwa zaidi amani yetu ndiyo tunu yetu. Hatuna kingine. Kama kuna mtu ana mawazo tofauti na hayo, huyo sio wa kwetu. Sisi wa kwetu ni amani ndio tunu yetu. Bila amani hakuna Steve Nyerere, hakuna Tabu Mtingita, hakuna dola, hakuna maharusi, hakuna kitchen party, hakuna kumtoa mwali. Bila amani hakuna hivyo vitu. Lakini rais huyu kaizingatia amani, amefanya maendeleo kwa vitendo na nyinyi ni mashahidi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mbasha au Mbasha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni baba mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Yaani mimi ndo kiongozi wa waimbaji. Kwa nipo hapa kwa niaba kuwakilisha waimbaji wote wa muziki wa Injili Tanzania ambao unawafahamu wewe ya kwamba siku ya kesho, yani siku ya tarehe 17 tutakuwepo uwanjani pale Tanganyika Packers tukimtukuza Mungu kupitia nyimbo zetu za muziki wa Injili. Watanzania wengi sana mmekuwa mkipenda nyimbo za waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni wengi mnawafahamu, wote mnaowajua, tutakuwepo pale uwanjani na wengine ambao unaona nyuma yetu kwa niaba ya waimbaji wenzetu ambao hawajafika, hawajaweza kufika kutokana na majukumu mbalimbali, lakini tutakuwepo pale Tanganyika Packers tukimtukuza Mungu. Kwa hiyo Watanzania wote tunawakaribisha, usikose, ukizingatia Tanzania yetu ni nchi ya amani. Tanzania yetu ni nchi ya upendo. Tanzania yetu ndio kila kitu. Watu wengi wanaitamani nchi yetu kwa jinsi ambavyo imekuwa na amani. Kwa tuje tumuunge rais wetu mkono pale kuendeleza amani yetu, lakini amani ndio mpango mzima. Hakuna kitu kinachofanyika bila amani. Sisi waimbaji wa muziki wa Injili tunaimba, tunajaza sana watu kwa sababu ya amani. Taifa letu linakwenda vizuri kwa sababu ya amani. Hakuna kitu kinachokwenda bila amani. Amani ndio mpango mzima katika taifa letu. Hivyo basi, Watanzania wote kwa ujumla, wakazi wote wa Dar es Salaam, mimi nawahimiza kuwakaribisha. Waimbaji tumejipanga, tuko vizuri. Hakuna mwimbaji ambaye atakosa. Kina Martha, kina Bahati Bukuku, Mbasha mwenyewe niko, Edison Mwasabwite, Enoch Jonas Mzee Zunguka, wakina nani wote waimbaji ambao unawajua Injili. Maana tamasha limekutanisha waimbaji wote. Kwa karibuni, tuitukuze amani yetu, tuiombee nchi yetu ili tarehe 28 tukapige kura yetu tukiwa na amani, tumalize kupiga kura turudi majumbani.
Jamani.
Hivyo hivyo
Sio vizuri. Mbona mimi nionekane sura?
hivyo hivyo ndo tunatakasie.
Anza wewe.
Nini?
Si uanze.
Nianze nini?
Wewe ni watu hapo na wewe.
Watu wamefanyaje? Wewe watu unaogopa kwani?
Wewe. Jamani, mimi na shoga yangu hapa tutakuwa,
Dada yako.
mimi na dada yangu Halima tutakuwepo Tanganyika Packers kudumisha amani, kwa sababu isingekuwa amani mimi na yeye tusingesogeleana, pangechimbika.
Ehe. Ndio. Na kwa kweli kwa ugomvi wetu.
Kwa hiyo tukutane pale, mashabiki zangu pamoja na Tanzania wote, tudumishe amani, kwa sababu amani ndo maisha yetu.
Tuje kujadili amani jamani. Amani tunayo ila tunaiongezea, maana mambo yanaweza katokea namna gani vipi. Sema mimi naweza kujiokoa, maana nikiingia hata chini ya meza sionekani.
We
Kwa hiyo nawasaidia nyinyi ambao mko juu juu na kukimbia ni tabu. Tuendeni tukajadili amani ili tuishi kwa amani. Ila mimi sina wasiwasi na hilo. Ehe, tujadili amani yetu, ingawa ipo siku nyingi tumeifukuza korona kwa sababu ya amani yetu. Sisi tunajiamini bwana, tuna Mungu wetu sisi.
Kabisa. Waambie kabisa ni asubuhi mpaka jioni.
Na mapema ehe, tutaruka singeli. Sio wengine dini sio sana sana singeli. Kwenye kipengele cha dini kidogo nilikuwa na vurugwa vurugwa kwenye singeli sasa. Ehe, wale wa kuvaa pensi, wa kuvaa bukta fresh tuko pale bure, yani bila kiingilio, bure kabisa. Sema uje na 500 ya maji, maana jua nalo.
Amani yetu maisha yetu jamani.
Kuzaliwa mambo haya. Asante sana. Kwa majina naitwa Gladys Chiduo, lakini jina la kutafutia ugali wamezoea kuniita MC Zipompa Pompa, gari kubwa 4x4x5 by nginja nginja, container 10 by 40 feet. Nimeokoka na mpenda Yesu. Watanzania ni watu wa amani. Mimi binafsi ninapenda amani tangu nilivyozaliwa mpaka hapa nilipofikia. Amani ndio kila kitu katika maisha yangu. Kwa nini usiwe na amani? Sitakuwa na mengi ya kusema, lakini ninawaambia kitu kimoja tu. Nilikwambia Zipompa naingia, sihusudu mafujo haya na amani, ndio maana sina chongo. Oya msela, oya oya, amani, oya. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.